Polisi wanalaumiwa kufuatia kifo cha mtoto wa miaka 2 anayedaiwa kufariki kwenye kizuizi cha Kipkatich katika mpaka wa kaunti za Bomet na Nakuru. Baadaye wakazi walioghadhabishwa na tukio hilo walikabiliana na polisi, ambapo inadaiwa mwanafunzi wa kidato cha pili alipigwa risasi na kufariki. Helen Aura anasimulia kisa hicho cha kilio kuingia matangani.
Kilikuwa ni kisa cha msumari wa moto kwenye kidonda. Familia hii ya Emmanuel Koech mwenye miaka 17 aliyekuwa kijana wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Singutech iliyoko katika kaunti ya Nakuru imeachwa kwenye mataa isijue kwa kuanzia wala kwa kumalizia.
Patient had a wound on the right hip region, and when he came in, he was agitated and confused. GCS at that time was 7, and he was paper white. He had already lost a lot of blood, so we fixed some lines and tried resuscitation, but then we didn't succeed.
Mwanao alikuwa mmoja wa wale walioandamana jana katika kizuizi cha polisi cha Kiptagich kwenye mpaka wa Nakuru na Bomet. Inasemekana kuwa mwanamke aliyekuwa akitoka kaunti ya Nakuru alikuwa anampeleka mwanawe wa miaka 2 kupata matibabu katika hospitali moja huko Bomet, lakini maafisa wa polisi wakamzuia kutokana na amri ya kutotoka au kutoingia kaunti ya Nakuru. Inasemekana kuwa mwanamke huyo aliwaomba maafisa hao wamruhusu kupita, lakini walikataa kwa madai kwamba hakuwa na stakabadhi za kuvuka katika kaunti nyingine. Mwanawe alifariki muda mchache baadaye akiwa garini, jambo lililowakera wengi na kusababisha ghasia katika mpaka huo.
Sasa sisi ni kazi ya maskari anafukuza na hiyo tear gas watu. Mbona natumia hii risasi?
Maafisa wa usalama walikusanyika katika mpaka huo na kuwarushia waandamaji hao vitoa machozi pamoja na kufyatua risasi. Na hapo ndipo risasi ilimpata kijana huyo wa kidato cha pili alipokuwa akijaribu kutoroka. Kijana huyo alipoteza maisha yake alipokuwa akipelekwa katika hospitali ya Olenguruone. Helen Aura, NTV.